Laiza, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV za saizi?
Safi, vipi hali?
Poa. Unaitwa nani? Unaishi wapi?
Naishi Mbagala, naitwa Shukuru Daudi, dereva wa Ikwiriri.
Hivi timu ya Yanga unayoshauri kitu gani?
Uwezo wa kushauri timu ya Yanga sina, mimi mtu wa Simba, lakini mtu wa kushauri timu ya Yanga siwezi kuishauri kwa sababu huwezi kumshauri adui yako. Utashauri nini adui yako? Mimi siwezi.
Ushauri ni jambo la msingi, na hata kama wanakwambia ukimchukia mtu usimchukie kupitiliza, japo kidogo unaweza ukampa.
Wewe niulizia kwangu mimi. Kwa wao sasa hivi kwa jinsi ninavyowaona kidogo wapo vizuri. Kama kuna baadhi ya wachezaji watawaongezea, basi inawezekana wakapata mafanikio mbele ndani ya timu yao.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, dada kwema.
Kwema. Unaitwa nani?
Naitwa Ali Omari Shabani.
Hivi timu ya Yanga unaishauri kitu gani?
Timu ya Yanga naishauri hapa ilipofikia ikaze. Wachezaji wapate stahiki zake kwa muda mwafaka, viongozi pia washikamane kama ilivyokuwa sasa hivi, wanapoenda washikamane kama hivyo yani.
Na unashauri nini mashabiki kwa ujumla?
Mashabiki wajitokeze uwanjani, kwa wale wenye uwezo waende uwanjani wakaisapoti timu. Ikiwezekana pia viongozi wapunguze kiingilio, waweke hata buku yani, ili tujitokeze kwa wingi. Hali ya uchumi sasa hivi ni ngumu yani.
Poa. Na kwa muonekano wako wewe, hivi unaweza ukasema ushindi ni utakuwa wa Yanga au wa Simba?
Katika tarehe 16 Yanga anatoboa mechi hii hapa. Simba lazima afe. Hiyo inakuuliza. Kwani ukiangalia kikosi chetu na Simba ni vitu viwili sawa nini, ni sawa na mbingu na ardhi.
Umetisha.
Haina noma.
Fresh.
Poa.
Nakutakia Ramadhani karimu. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Babu Ibla.
Hivi timu ya Yanga unaishauri kitu gani?
Timu ya Yanga kwangu mimi naona naishauri kwamba iendelee kufanya vizuri. Iendelee kufanya vizuri. Kwa sisi washabiki tunaomba kwamba ichukue hata ubingwa wa shirikisho. Ndio ushauri wangu. Mashabiki tuwe tuna umoja, tuwe na motisha, timu yetu ikicheza basi tujae uwanjani ili timu yetu ifanye vizuri zaidi.
Poa.
Asante.
Mambo fresh.
Poa, habari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fred Kalokola.
Hivi unaishauri kitu gani timu ya Yanga?
Kwanza nataka nijue mbona unaulizia Yanga tu?
Tumepiga nao story watu wengi, tumepiga nao story mada za Simba. Kwa sasa hivi tuna mada ya Yanga. Wewe ongea kitu kiko moyoni mwako, usiogope chochote.
Mimi kitu ambacho kiko moyoni mwangu ni kitu kimoja. Yanga wanawakilisha taifa kwenye michuano ya shirikisho. Simba hapo klabu bingwa. Kwa hiyo ungeanza na Simba wakubwa hao alafu ukaja na Yanga, wote ningekupa ushauri mzuri tu. Kwa sababu nyote mpo kwenye majukumu ya kitaifa, mimi na ushauri ni mzuri. Kwa sababu sote tunajenga nyumba moja. Ila kwa mazingira ya Yanga, mi kama mimi na mazingira yalivyo, naona bora kidogo tu Yanga angekutana labda kama kule robo leo wanavyopanga ile group ya robo ile, angalau angekutana na Rivers United kuliko Pyramid na MC Alger, kutokana na mazingira ya wale wa Algeria na Pyramid ile ya Misri. Na waombea tu draw yao angukie kwa Nigeria, hapa wanaweza pakawa na unafuu kidogo. Alafu sehemu nyingine ni kujipanga tu, kwa sababu hata Yanga sasa hivi ishakuwa wakubwa na wanaenda kuanzia ugenini. Kwa hiyo wawe makini tu, wasije wakawa kama Simba na Kaizer Chiefs. Maana Simba alitoka huko anaongoza kundi, akaenda kuanza Afrika Kusini, kapigwa 4, mechi imeishia kule kule. Kwa hiyo cha msingi tu na wao Yanga washajua mazingira yalivyo, wakishajipanga tu wakajua kwanza wamjue mpinzani, wakishamjua mpinzani tu, halafu angalie mazingira, kama ni Nigeria wanaendaje, kama ni Misri wanaendaje, au kama ni kule Algeria. Lakini cha msingi ni kwanza kumjua mpinzani. Mimi wakishamjua mpinzani nifuateni tena, nitakuja kukwambia.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, habari?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Juma Naimu.
Hivi timu ya Yanga unayoshauri kitu gani?
Mimi nashauri kwa sasa hivi Yanga kuna tatizo la Tuisila Kisinda abadilishwe, atafutwe mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kuweza kufikia ile namba. Ile namba bado inalegelega pale ya Tuisila. Wachezaji wa timu ya Yanga waongeze bidii katika performance zao, kwa sababu sasa hivi mashindano tunapoenda kwa hatua ya nusu tunakutana na majanti wakubwa. Kwa hiyo waongeze performance yao ili timu ifanye vizuri kwa sasa.
Mambo poa, unaitwa nani?
Poa, mambo. Mimi naitwa Manywele, maarufu Manywele, lakini jina langu asilia ni Ahmad bin Musa.
Hivi kwa timu ya Yanga ni kitu gani kiongezeke? Unajua kikiongezeka iko timu itakuwa vizuri zaidi.
Kwa sasa hivi kwa timu ya Yanga tunavyozungumzia bado ni bora, lakini kwenye safu ya ushambulizi na kiungo na beki mmoja, japo tunayo yule ambaye tunamuita nani, beki mgeni yule tunaye bado hajaanza kuonyesha makali yake, lakini kwa sasa hivi ni sehemu mbili, tumuongezee Mayele, tumuongezee na Ucho pale kiungo na Shua Boy tumuongezee kiungo pale, nadhani timu itakuwa bora zaidi. Ushauri kwa wachezaji ni kujituma, tucheza kwa moyo, kwa sababu tunaenda kwenye robo finali sasa hivi ni kujitoa, yani kila mchezaji ina maana kwamba kujitoa kwake ndio kujiuza kwake na kujituma zaidi mazoezini zaidi. Sasa hivi kila mchezaji wa Yanga unavyomchukua mchezaji wa Yanga bado ni bora. Kila mchezaji akitokea sabu bora, akianza bora. Kwa hiyo bado anahitajika sasa hivi anahitajika mchezaji ajitume akiwa mazoezini, kwa sababu kishawishi kikubwa cha mchezaji ni kujituma nje ya mchezo kabla bado mazoezini, ya maana kwamba nasema kabla bado hajapangwa kwenye mechi. Yani kwa kawaida kwa sasa hivi kila mechi Yanga anayocheza, iwe friend mechi, iwe game, yani iwe timu ya kimataifa, bado Yanga wa moto. Yani hawahitajiki kudondosha pointi 3. Yani kufungwa kwao ni draw. Yani unavyoiona Yanga bado ya moto. Chakula kitamu kinaliwa cha moto ndio kitamu, kikipoa sio chakula kitamu. Isipokuwa kwa sasa hivi Yanga malengo yao ni kuvunja rekodi, sio kuingia robo finali, kuingia nusu finali. Haikiwezekana kabisa kombe lirudi Tanzania. Sio hao wenzetu wanaishia robo ndio malengo yao robo. Malengo yao robo ujue. Na ndio maana kila siku wao wanajiponza poza, sijui wamechukua tunzo sijui nini, wanafarijiana. Kule ni kufarijiana. Hawana timu.